Mama, we nenda pa, utaongea. Misha kwa hili utaongea. Utaongea. Nenda tu pale. Aya, mtaongea tu, nendeni pale. Aya, sogea pale nikupe microphone niongee. Haina shida. Aya, sogea pale nenda kupa microphone. Aya, nenda pale uchukue microphone niongee. Aya, nendeni pale wapeni microphone wa hawa kina mama wawili waongee.
Hebu nipe mic aongee. Haya, ongea sasa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi nyota nguru mo vitu viumbwavyo,
Dada, ukitaka kusaidika,
roho yangu jinsi wewe roho yangu jinsi wewe ulivyo, nikitaza ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, wanivi roho yangu
Ana miaka 4.
jinsi wewe uli roho yangu
Tulia sawa sawa. Tulia kwanza, utoa mic tulia, utaongea naye sawa. Tulia, tuliza ukisha moyo kwanza sawa.
unaikuimbi
Tulia utaongea, tulia. Wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
anakusikiliza.
Haya, naomba tumsikize hapa dada yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja kwako nina shida. Nina mtoto mwenye changamoto ana miaka 4 sasa.
Mwambie askari anamshinda huyo. Huyu.
Alistahili awe shule. Alistahili awe shule lakini mpaka sasa hajaenda shuleni. Mtoto wangu alizaliwa mzima kabisa. Alivyofikisha miezi 3 akapatwa na homa ya manjano, akalazwa hospitali. Lakini madokta hawakumweka kwenye mionzi, wakapambana na sindano. Mtoto wangu akapata tatizo la misuli kwenye ubongo, hajaitembea. Juzi nimempeleka kituo cha watoto yatima, nikataka nimwache hapo, nikamwacha nikaondoka. Roho ikaniuma, mwanangu bado nampenda, sina uwezo wa kumlelea, nafanya vibarua vya kufagia mpunga ndo ale ndo apate pampers. Nilikuwa naomba mnisaidie kama mnaweza kumsaidia shule akapata bima, na pia nipate tu mtu atakayemlipia mazoezi, afanyiwe mazoezi ili mwanangu atengemee aweze kutembea. Sina kazi, mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima yako nikupe mtoto unisaidie kunilelea.
Aya, bima shingapi?
Sijui.
Mazoezi anatakiwa kufanyiwa wapi?
Mazoezi anafanywa nyumbani asubuhi, mchana na jioni. Mimi nina changamoto ya mkono, nilifanyia operation, siwezi kumfanyia, ila nikipata unafuu najaribu tu mara chache.
Kwa hiyo anatakiwa tupate mtu wa kufanyia mazoezi.
Ndio. Kuna mama nilimwomba nisaidie kumfanyia mazoezi akamfanyia, lakini nikashindwa kumlipa, nikamwomba asitishe kwanza, ananidai 170,000.
Ilikuwa shilingi ngapi? Kwa mwezi ni shilingi ngapi anafanya?
Kwa siku 5 natakuwa nimlipe shilingi 30,000.
Kwa kila siku 5. Kwa hiyo anafanya kwa siku 5 kwa mwezi.
Yaani aliniambia ndio namlipa kila siku 5 shilingi 30,000.
Taratibu anatakiwa kufanyia mara ngapi kwa mwezi?
Kila siku, hamna cha mwezi, yani kila siku anafanyia mazoezi asubuhi, mchana na jioni.
Haya. Mpe microphone mama mwingine.
Mkuu wa mkoa, kwanza pole na changamoto hizi.
Asante.
Mimi nimejitahidi kukutafuta kwa muda, hasa siku ya leo nimefika hapa saa 10, hata mtendaji wa hapa ni shahidi, nikiwa na mtoto ambaye ni mlemavu wa viungo vyote, ikiwa ni shingo, kiuno, miguu, aongei. Nimekuwa nikipambana naye kwa sasa na miaka 13. Hivyo baba yake alifariki akiwa na mwezi mmoja huyu mtoto. Ikawa niko na bibi yake akiwa ananisapoti kukaa naye, mimi naenda kwenye biashara, bibi naye amefariki.
Niambie unataka mimi nifanye nini?
Basi mkuu wa mkoa, nimekuja kwako kukulilia kwa sababu siku hizi siwezi kwenda popote. Mimi masaa 24 niko na mtoto akiwa na mahitaji yake, bado kila baada ya mwezi anaishiwa na damu. Nimekuja kukulilia unisaidie nipate mtaji angalau wa duka niwe nakaa naye mahali pale, maana hakuna anayeweza kumshika, kila mtu anasema siwezi. Bado ana changamoto ya kuugua na bima hana, kila mwisho wa mwezi huwa damu inamuishia mara kwa mara, anatundikiwa damu hospitali ya wilaya hapa Tengeru. Ndio kilichonileta mkuu wa mkoa toka hiyo saa 10 za usiku, na bado safari ni ndefu.
Haya, limeisha. Haya, anayefuata sasa hivi jamani ni saa ya uponyaji eh?
Pia nilifanya kazi kampuni.
Haya, mpe microphone huyo. Kama kuna mgonjwa yoyote asogee hapa, muda wa uponyaji huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nina changamoto ya mtoto wangu mlemavu, anahitaji wheelchair ambayo ina uwezo wa ina sehemu ya kujisaidia. Ni changamoto sana.
Haya, wheelchair. Haya, mwingine.
Na bima ya afya.
Sawa. Na huyo mtoto uliyembeba hapo. Jamani, ni saa ya uponyaji, si ndio eh? Yangu hapa. Pole na huyo mwenye mtoto pole. Na huyo mtoto kule nyuma pole. Kwa hiyo mmeshasikiza watatu, si ndio? Ile wa wheelchair ya hey. Basi ule ujumbe wako ndio unafanywa kazi. Jamani, kwenye maisha haya bana, kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Mojawapo, hakuna mtu anayepanga wala kufikiri anaweza akazaa mlemavu au kutamani kupata mtoto wake ulemavu, si ndio? Kwa ni changamoto ambazo zinatokea, ni kama majaribu vile ya dunia. Kwa niwaombe msiwatupe watoto. Hii ni mitihani tu ambayo mwanadamu anaipitia. Kwa naomba msiwatupe watoto, msifanye hilo kosa. Nasikia mdogo wangu? Msifanye hilo kosa. Sikilizeni basi. Sasa hapa hatujawapa majibu. Mama, nikikusikiliza wewe afu usipate jibu utajisikiaje?
Pole. Wote hapa tumekosa muda wa kutosha. Na naomba jambo moja, hawa wenye watoto, wewe dada yangu na wewe mwenye wheelchair tutaitafuta. Mungu akipenda kabla wiki hii kuisha utapata wheelchair yako. Alafu nitawatafutia bima ya afya watoto, sawa? Alafu la pili, la tatu, Mungu akituwezesha tutatafuta angalau pesa kidogo ya mtaji. Kwa hiyo nitawatafutia milioni mbili mbili. Sawa? Sasa mkuu wa wilaya ataweka utaratibu wa namna hiyo pesa mtakavyoipokea. Viti, bima ya afya na hiyo milioni mbili mbili nyinyi wenye watoto nitaileta kwa mkuu wa wilaya. Wengine mliobaki naomba mkubali kunisamehe, alafu tupange ratiba nyingine.